Naitwa Malela Salum Toka, ni diwani wa kata ya Mtawanya. Tuko hapa na wananchi kwa ajili ya kujitolea ujenzi wa sekondari ya pili ndani ya kata yetu ya Mtawanya katika kitongoji hichi cha Upazi. Wananchi wamejitokeza kwa wingi na ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea kila Jumamosi kujitolea katika eneo hili. Eneo hili alikuwa na shule na kulikuwa kuna changamoto ya wananchi watoto kusafiri umbali mrefu zaidi ya kilomita 8 kwenda ambako shule ipo. Kwa hiyo wananchi hao kwa pamoja wamejiunga, wamehamasika na wameona tuanzishe ujenzi wa sekondari ya pili ili kuwasaidia watoto katika eneo hili. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibiti Twaha Ali Mpembenue, amekuwa na mchango mkubwa sana katika ujenzi wa sekondari hii. Ameweza kutupatia mifuko ya sementi 150 kwa kuanzia, lakini ametupa pesa shilingi 500,000 kwa ajili ya upigaji wa tofali katika eneo hili. Kwa hiyo tunamshukuru sana na kazi inakwenda vizuri kama unavyoona ndugu mwandishi, wananchi wanajitolea, wengine wanang'oa visiki, wengine wanalima, na eneo hili linakaribia eka 10 ambalo walilima wananchi kwa siku 2 tu, na kinachoendelea sasa hivi ni ung'oaji wa visiki. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya ndani ya jimbo letu la Kibiti. Mungu ambariki sana.
Asante sana.
Naitwa Omar Salum Hakungwa, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Mtawanya. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya sekondari baada ya kuona kwamba sekondari yetu moja wanafunzi ni wengi, alafu kata yetu ni kubwa na ipo hatua na hapa tulipo. Kwa hiyo tukashawishi viongozi, diwani na mbunge, tunafanyaje juu ya hili? Mungu akajalia viongozi hao wakasema wako tayari kushiriki katika swala hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, yeye alitupatia mifuko 150 na 500,000 kwa ajili ya kuanzia kupiga, na sisi wananchi tunasafisha eneo. Naamini wiki ijayo huenda sekondari hii itakuwa imeanza kusimama. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa mbunge na tunaamini tunamwombea dua aendelee miaka 5 mingine, labda tutaweza kuwa na maendeleo zaidi. Kwa kweli jimbo la Kibiti Mpembenue tunamtegemea. Sina mengi, yangu ndiyo hayo.
Asante sana.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743888181 na 0713413663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.